Nataka nikwambie kwamba siku zote moto hufa kwa kukosa kuni, lakini bila uchongezi fitina itakoma. Inawezekana hii imetokea kwenye maisha yako kwamba umekuwa ni mtu ambaye kila siku umekuwa ukichochea moto ndani ya mahusiano yako. Umekuwa ni mtu ambaye unatia kuni ili kuzusha ugomvi na madhara kwenye mahusiano yako. Ni sawa mpenzi wako ni mtu mgomvi, mkorofi na asiyeeleweka. Ni mtu ambaye atakutukana, atakudharau, atakunyanyasa na atakutendea kila kitu kibaya ambacho kimekuwa kikikutesa na kikakufanya sasa ukose ule ujasiri, kujiamini, kujikubali, kujithamini na kujiona muda mwingine ni mtu ambaye ni mnyonge, mdhaifu na ambaye anateswa kila siku. Lakini nataka nikwambie kwamba siku zote moto utazima usipopata kuni. Kwa hiyo inawezekana umekuwa ni kuni ya kila siku kumfanya azidi kukutukana. Umekuwa ni kuni kila siku apandishe hasira. Nataka nikwambie kwamba kuna nguvu katika ukimya wako. Kuna nguvu pale unapoamua kuwa mwenye hekima na kukaa kimya na kutojibizana ndani ya mahusiano. Watu wengi mahusiano yanayokufa ni pale wanapochochea kuni, pale hasira inapowaka, pale moto unapowaka. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukiamua kutochochea tena, basi hakuna chochote kitakachotokea na madhara hayatoweza kutokea. Na kadri unavyozidi kupambana ndani ya mahusiano, unazidi kushuka, unazidi kuchukiwa, unazidi kuondoshwa, na mwisho wa mwisho utang'olewa kama jani au utang'olewa kama mzizi na utatupwa mbali. Maisha yako hayahitaji kila kitu kuhukumu, kujaji na kusema. Ukimya wako utakufanya ufike mbali na uwe mtu mkuu hapa duniani. Asante sana. See you on the next lesson.